Mabinti ambao mmepita kwenye kipindi cha msuguano mkali, maana limegeuka limekuwa janga. Zamani sisi wakati tunakuwa, baba zetu walikuwa hawapati shida sana kwenye maeneo ya uchumba, kwa sababu binti akikua pale kuna watu wanamzunguka, mashangazi nani na nani. Walitumia mbinu ile, lakini waliishi miaka mingi sana kwenye ndoa, kwamba anamwambia pale kwa fulani, si unamuona yule binti pale, na yeye akienda pale kwa fulani akamwona yule binti, hakosei. Yani nikisema hakosei, habadilishi kauli. Uchumba unaendelea, wanaingia kwenye ndoa. Lakini siku za leo limekuwa janga, kwa sababu Mungu alisema nyumba na mali ni urithi apataye mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara na mme mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Sasa kama Bwana anayekupa mke, Bwana anayekupa mme, umefarakana naye ama wazazi wako walimwacha, hapo ndipo tatizo lilipo. Maana huyu mume wa kwanza, yeye kazi yake anataka kuchagulie, anataka kuelekeze, anataka kuzuie pale hapana, kwa sababu walikuwa na gomvi zao za kiukoo kati ya miungu hii na miungu hii. Kwa hiyo matatizo makubwa yanakuja hapo. Lakini tunapofanya maombi haya, mabinti wengi wataingia kwenye ndoa, vijana wengi wataingia kwenye ndoa. Mimi nataka nikwambie, kabla mwaka huu haujaisha, dalili kwamba wewe nao utaitwa mama fulani, Mungu atafanya. Kwamba utaitwa baba fulani, Mungu atafanya. Kwa mimi nataka nikueleze kwamba mchana wa leo twende mbele za Mungu, tutakuongoza. Vua hizo pete, vua kwa imani, kataa mapambo yao. Nimezungumza kwa sehemu, lakini somo litaendelea kwamba mapambo yao ni mengi mno ambao wanatudai, vitu vyao ni vingi mno ambavyo wanatudai. Mmenielewa? Lakini tutaenda hatua kwa hatua. Leo nimezungumza pete tu. Niligusia redioni nikasema kuna mavazi yanaitwa mavazi ya marehemu. Mavazi ya marehemu. Najua kuna watu wamekuja leo wamejiandaa kwamba bora basi niombewe ili eneo. Tutaomba, lakini nitakufundisha kwa wakati wake. Tazungumzia mavazi na vitu vingine. Amen. Kuna mavazi ya marehemu, kuna chale. Chale. Mungu anataka akurudishe kwenye ule uzamani wako, ule ambao aliuona akasema huyu mtu nampeleka duniani. Ulishaka ukajiuliza, kwa nini nimekuja duniani? Dunia ina watu wangapi? Kwa nini na wewe ni miongoni mwa wale waliokuja duniani? Je, umekuja uteseke kama unavyosema mimi sina thamani, mimi nimekuja tu, wengine ndio ambao Mungu aliwategemea? Hapana, hayo mateso umetengenezewa na adui kwa sababu ya hili ambalo tulimwacha Bwana. Lakini nataka nikueleze, kwa sababu umekubali kufundishwa na umekubali kusikiliza, utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru katika jina la Yesu.